Chitab Kalenjin tesetai tetutietab hashtag nenetesetai takemite kebeberta nebo Talent Central, and of course right about now kemite ak tienindet kikure inendet Onesi the Kirinyaga Kid, but kakomwa kole rebrandani the name to the Kirinyaga Champ ama?
Yeah.
Yes. So na yeye si Mkale, kwa sababu yeye si Mkale tutatumia Kiswahili. Nikiongea Kiswahili Kikale tafadhali mnielewe kwa sababu mimi kazi yangu ni kuongea lugha ya mama. So karibu sana.
Nashukuru sana.
Unajua Kikale?
Ya, Kikale najua tu salamu chamgei.
Achamege, wow. Ulijulia wapi hiyo?
Ako nime interact na Wakale, niko na mafans huko Kale, nimepiga show huko Iten.
Wow.
Yeah, nimepiga show huko. So najua nime interact na Wakale. Yeah.
Wow, amazing. So tuambie Onesi ni nani, home ni wapi, unafanya kazi gani? Of course naona umevaa, wewe ni hey,
Afisa wa Kenya Prisons yani.
afisa kwanza mliachilia wafungwa nyinyi. Mbona mnaachilia wafungwa?
Hey, hiyo siko in the capacity to talk about it. Sahii tunaongelea mziki.
Lakini mwache kuachilia wafungwa.
Tunakaza.
Msilale kwa kazi.
Tunakaza kabisa.
Aha.
Nothing hakutakuwa na any other case like that now.
Unatu promise.
Na promise hiyo.
Aya, sawa, tuambie sasa Onesi ni nani?
Yeah. Onesi the Kirinyaga champ, ama pia ukipenda the Kenya Prisons rapper, is a young artist mwenye ametoka Kirinyaga County, to be specific pale Kerugoya town. Yeah, na work na Kenya Prisons based at Nyeri Medium Prison.
Wow.
Yeah.
So wewe una balance aje mambo ya kazi na muziki? Juu tunajua ukuwa ofisa bana wa polisi, unajua si mchezo, kazi ni mingi.
Yeah. Ni kweli.
So una balance aje hii story mbili?
Well, mi husema everything, it's all about dedication, determination na passion.
Yeah.
Passion ndio imenifikisha mahali niko. Passion ndio inaniwezesha nina balance the two, cause pale pia job support ni fully kabisa from my officer in charge pale Nyeri Medium, Mr. Okoko, to the Commissioner General of Prisons. Wote wananipeaga support fully kabisa. So pia ile love ya wale crew yangu, it matters a lot.
Yeah.
Ndio pia imenifikisha mahali tuko sasa, ndio nikajipata KASS TV, sijai kuwa hapa bana.
Wow. Karibu, karibu, lakini una watching, si ndio?
Nashukuru. Mi watch, mi ni mafans wenu sana.
Ah.
Ni ile tu yani hatuelewi sasa Kikale kwingine tunakorogeka.
Asante. Lakini muziki ikiwekwa si lazima tu
Muziki naye unajua beat lazima tusikie ile utamu.
Exactly, isonge.
Yeah.
So we ulianza kuimba lini? Ulianza kuimba kama ushaingia prisons ama before?
Well, muziki nilianza kuimba before niingie prisons. Nilianza back in 2015. That was my first time niliingia studio kurecord ngoma yangu ya kwanza. Ilikuwa inaitwa I Made It.
Ilikuwa inaendaje?
I Made It ilikuwa inasema, a journey over 1,000 miles starts with one step, step by step, mina songa kakinyonga. Sina haste juu mina jua nitagonga, wana hate huku bado mina zidi kusonga.
Songa.
Yo.
Wow. Hey, hey.
Hapo ndo tulianza I Made It.
Aha.
Na sahii tumechapa, tuko na ngoma 7 sahii on YouTube. Na currently I'm working on my first album. Inaitwa Made in Love ama Mad in Love is Constant.
Wow, wow.
Yeah.
It's all about love, eh?
It's all about love. Ile ni album nimeishughulikia na ile love ya kufanya my first album, kusikia Onesi amefanya his first album.
Aha. Yeah.
Plus some of the music nimefanya pale nimezifanya when I was mad in love. Yeah, that's why sasa inakuja inaitwa Made in Love ama Mad in Love.
Wow. Mapenzi wewe, mapenzi.
Mapenzi inatufanya tunafanya vitu zingine bana. Lakini tunashukuru cause music dawa, muziki ni dawa ya roho, si unajua.
Kabisa, inaponya roho nakwambia.
Kabisa, kabisa.
Hakuna dawa ingine, hiyo tu peke yake.
Hakuna ingine. Hata pesa bado haijafikia.
Ukiachwa unaenda unasikia ngoma ya kuachwa.
Pesa haijafikia muziki.
Ukipendwa unaenda unasikia ya kupendwa, si ndio?
Ndio,
Aya, sasa wewe vile ulipoingia prisons, like uliambia je your bosses, because unajua lazima uwaambie like mimi nafanya hivi na hivi ndio.
Yeah. Sure.
Yeah, so how was it?
Well, first kwanza nilishughulika na kufanya mziki, cause you can't just say you're an artist without any evidence.
Yeah. Exactly.
That is, lazima you lay facts on the table. So kwanza ndo niliingia kwenye studio nikafanya video yangu ya kwanza ilikuwa inaitwa Ikue Ikue. Ndio sasa hapo one of my previous boss Anaitwa Mr. Isaboke, someone I appreciate sana cause yeye ndo alini lead to where I am now.
Yeah.
Na akani guide na akaniambia I seek approval first before heading to any other place. Na hivyo ndo nilifanya, nikaseek approval kutoka kwa my commissioner general at that time, alikuwa anaitwa Mr. Usugo.
Wow.
Na akaniruhusu, and that's why tunaendeleza injili hapa mpaka to the world. Sasa tunaendelea kabisa.
So interaction yako na wafungwa iko aje? Juu unajua mtu kuwa msanii bana, tunajua huyu ni mtu we don't take you that serious, nini nini. So interaction yako na wafungwa iko aje?
Pale pale yana
Kwanza Mayeng, unajua kwanza venye wewe umeiva hivi, ukiingia hiyo inaitwa nini, gereza ya Mayeng,
Yeah.
interaction iko aje?
Wacha tuseme pale is all about great vibes only.
Ehe.
Yeah, and we're there to bridge the gap between the inmates and us officers. Isikuwe like the officers ni adui wa the inmates.
Inmates.
No, we want to make it a good rapport ndio ikuwe pia easier to rehabilitate, because our mission ni kurekebisha na haki.
Ukweli.
Yeah, so through music, Onesi, I am able to interact with the inmates because now I bring closer, and muziki kila saa inafanyaga unasahau stress.
Yeah. Yeah.
You feel relaxed, so it's a part of therapy pia.
Kuna video ulitoa, I think wali appear kwa hiyo video.
Yeah, kuna.
So how was it? Because sasa like wanajua wewe ni msanii nini nini, hebu tuambie.
Well, my first video yenye nimefanyia in prisons ilikuwa Champe. Nimefanyia pale Lang'ata Women Prison. Big up to them sana.
Wali dance vibaya sana.
Wali dance mbaya sana, na actually ile ndio tunaweza sema ngoma yenye ilikuwa a breakthrough to my music cause ngori.
Aya, awe. Exactly. Hiyo dance wewe. Kama kwanza by the way, kama huja watch, hebu waambie YouTube channel yako waingie saizi wa.
Yeah, YouTube channel yangu ni Onesi 254, na pia all across all social platforms Onesi 254 utanipata hapo.
So hiyo song ilikuwa, how was it kushoot na hawa wafungwa and stuff?
Actually, that was the best thing as I have ever had cause it was an experience. Ile ilikuwa something pia from my people pale who wenye wameingia walitutangulia kikazi. Some of them tell me hawajaiona kitu kama ile.
Yeah.
Yeah, so I believe Onesi, we are the game changers na tunaleta what has not been seen before.
Yeah. Yeah, you're tapping into new talent, eh?
Yeah. Sure. And we are working towards rehabilitation because that's our main goal.
Wow.
Rehabilitation and kukua, yani tunabadilisha wale wasee, we mold them again. They've not become useless now because they walikosea hapa na pale.
Yeah.
They have not become useless in the society. That's what you want to teach them and to show them that they still had a second chance.
Yeah.
Yeah, na hakuna msee analaumiagwa.
Ebu kwanza tuchapie hiyo song ilikuwa inaenda aje? Na ujue next video by the way ushutie sasa huko Rift Valley.
Champe.
Tunataka hata sisi wafungwa huko nyumbani waonekane kwa video ya mkubwa.
Yeah, tutaenda Kapsabet prison pale.
Wow.
Tutatembea LD, tutatembea zote. Yeah, so Champe chorus inasemaga, mindo champe ninalenga mbele, mistari nazo ziko fine, si kelele, kila time kwa beat niko mbele, huku mahaters nao wanaona gere.
Haya, sawa, tuimbe hiyo song.
Ra, mindo champe ninalenga mbele, mistari nazo ziko fine, si kelele, kila time kwa beat niko mbele, huku mahaters nao wanaona gere. Ah, huu mziki sio reggae, lakini warasa wanachana nayo veve, wanadai eti niko fete, yani kimziki ni vishepete. Ai, Onesi nina rende moja kali ira nyendete, cause it's recommended in my music business. DJ wacha katambe na kila mtu ashike wake, ikibamba sana wailambe, wacha moto iwake, kwani iko nini?
Hey. Hey, ala, ala. Hey, na kama una wako, kwanza kuna questions from Facebook.
Yeah.
Sharon Chebet, Onesi ameweza mbaya. Is the guy single or taken?
Nashukuru.
We, ako talented vibaya sana.
Nashukuru, nashukuru manze. Ah, na kuna swali nafaa nijibu.
Hey, are you single or taken? So, hey, wewe.
Ah, Hapo kwa saa hii wacha tusiongelee sana.
Lakini si unaweza kuja huko kwetu.
Kukuja mimi nadai nikuje sana. Mimi napenda wakale na tukuja mursik bana.
Yaani tukupee mrembo, si ndio?
Hata nikipata mrembo wa kikale nitakataa kwa nini?
Na unajua sisi hata mari yetu hatuitishangi vitu mingi. Vitu kidogo sana. Unaleta tu ng'ombe tatu, unalipa 440 shillings.
Hiyo si pesa mingi.
Bora tu tuchungie mtoto.
Sasa na mimi bana, sasa kama mimi ndio nimepewa kibali ya kuchunga the inmates. Na wale na ile ni gava, wewe nitashindwa kweli?
Kabisa. Aha. Sasa Chebe tumejibiwa. Aya, Ronis amesema msalamie sana Onesi, muulize naweza pata wapi ngoma zake. Otherwise the guy is talented.
Nashukuru.
Super. Anapata wapi song zako?
Mziki yangu iko kila mahali, Spotify, Tidal, iTunes, YouTube, kila mahali. Onesi 254 utaipata anywhere.
Floshi, msalamie sana Onesi, please mwambie tunadai kolabo moja na msanii kutoka Kalenjin Land. Is that possible?
Aha. So leo sasa very possible. So sasa nitatoka nikijua ni msanii mgani anasema kwenye Kale Land.
Aha.
Na wewe ndio utaniambia msanii mgani mwenye anasema ama msanii mgani anaweza.
Siwezi sema. Nikisema msanii mgani anaweza, siwezi kwa sababu hapo nitajifunga. Kila mtu anaweza.
Basi wao.
Lakini huyu kijana wetu mdogo huyu mwenye amekuwa hapa saizi Bruni, yes.
Bruni Star. Yeah.
Huyo naona mkigonga naye kolabo itaweza.
Itaweza.
Si ndio?
Itaweza basi. Tutatafutana na tutachapa.
Hapo sasa.
I'm always game.
Aya, Cosmas Marus amesema very talented, msalamie sana Onesi, nampenda sana. Kenzo amesema hey, the guy is not even forcing talent. Huyu jamaa ako juu sana. Wilberforce Kisang, msalamie sana Onesi, I love his music. Young Sang, advice yake to other artist ni nini? Advice yako maybe ati upe advice wasanii ya.
To other artists. Yeah, wasanii mi ningetaka kuambia never give up and keep on working on yourself. Na hakuna kitu you come na siku moja. Yeah, you have to push. You have to be determined. Lazima ukuwe na ile focus.
Yeah.
Know where you're going.
Yeah.
Yeah, usikuwe na when you're choosing your goals, usi choose the short term goals.
Yeah.
Go for the long term goals, because it's not all about money or fame.
Exactly.
It's all about what your heart wants and what makes your heart happy.
Exactly. Sure.
So mi believe na kila kitu na time yake. Plus God's time is always the best.
Yeah.
Yeah, so wasanii, and always keep it humble. Usiringie wasee. Hii mwili ni maua bana.
Ni kweli sisi wote ni wasafiri.
Yeah, sure, sisi wote ni wasafiri. So huyo mwenye unaona yeye ndio mdogo ama we ni mkubwa kumliko, kesho unaweza shtuka yeye ndio anakuinua. Yeye ndio anakupeleka stage hujaiingia.
Yeah. Yeah.
Yeah, so hii dunia ni it's a circle. So keep it humble and focus too.
Aya, ebu Landmek Patrick, msalamie sana Onesi. Ebu advice mavijana, siku hizi kuna crimes mingi sana, and since the guy works with prisons, what advice can he give to the young guys?
The young guys, mi ningewaambia crime sio poa na wakae mbali na crime. And I always advocate for honest work. You just do your thing and God will always bless the work of your hands. Sio lazima uende uibe pale ndio uomoke. Sio lazima uengage in yourself in crime ndio ukue the big thing in your society or in your town.
Yeah.
No, when you come in pale in prison, you're just wasting your time.
Yeah.
Because pale hakuna kitu yako itawahi endelea. You're not building your future. But when uko pale nje unapiga hustle yako, hata wewe mwenyewe unafurahia manzi. Unafurahia. Cause hata siwezi mind tunaingia mahali msee ananiambia bro, wacha ni wewe, singekuwa mahali hapa.
Yeah.
Cause mi hufurahia kuona msee anasema we reformed cause somebody told us.
Yeah.
Ama I did this cause somebody alifanya. Yeah, but mi nahimiza kwanza mavijana wasi kill dreams zao.
Kabisa.
Na wasi waste future.
Aya, Saida amesema msalamie sana Onesi, mali safi. We Cheruiyot Kiplagat, msalamie sana Onesi. And by the way, do they support talent, especially inmates?
Yeah, we do. Ukiangalia kwa hiyo vida ya Champe, the ladies in black au ni inmates.
Yeah.
So hiyo ni sakata ya huko Lang'ata Women Prison.
Ukiangalia kwa hii ngoma yangu inaitwa Si Unajua, nimefanyia Nyeri Prison.
Yeah.
Wale wenye tunachapa dance pale na wao ni inmates. So we nurture the talents in there. Ukikuja utuambie we ni dancer, we will.
Kwanza tuko na msanii inmate by the ako Nakuru.
Aha.
Anaimba Kikale.
Nakuru Prison.
Yes.
Tutatembea tumuone.
Tembea huko umuone.
Tutatembea tumuone. Nakuru Prison.
Yes.
Thank you.
Anaimba kabisa.
Tunajua wana watch, so Nakuru Prison, mark that.
Yes.
Andikeni kwa kalenda yenu, Onesi tunakuja very soon Nakuru Prison na tuone huyo msanii wa Kikale.
Si ndio?
Eh.
Ah, hiyo ni poa.
Mbaya.
Aya, kuna David Kemboi, msalamie sana. The guy looks educated and very sharp. Ehe. Kemboi Sunshine, msalamie sana Onesi. Abraham Bates anasema ana watch show na anapenda sana ngoma zako. So advice yako to, maybe asset advice, message yako to mafans.
Yeah.
Najua saa hizi mafans wa Kale so in fact niko na credit airtime ya Safaricom 3000 Kenya shillings. So kama hujaenda kwa YouTube channel ya Onesi usubscribe, hautajishindia airtime. So hebu ongelesha mafans.
Mafans wangu hapa hivi, this is your kid. Ama this is your champ, Onesi, the Kirinyaga champ. Manze, najua nimekuwa away for some while, but I'm back. Tunasema they've been asking Onesi uko wapi? Hawangejua kwa nini, long story, but then kuna vitu lazima tu ni worry. Hii life ni ngumu kutoboa bila glory. Wewe. So very soon we drop in our first album inaitwa Made in Love. Si unajua Mad in Love. Na hiyo ngoma nimewapigia, very soon tunawaletea great vibes, great great vibes. Unajua we don't disappoint. Onesi to the world, manze.
Alafu sasa Mkale akidai collab atakupata wapi? Maybe kuna Mkale anataka kupea support. Support pia unajua ni inakata across, eh?
Yeah.
Unapatikana wapi, you know?
Mi nimesema kila ikuwe ni Instagram, Facebook, WhatsApp, wapi, kila mahali Onesi 254. Wewe ukinikujia DM, mi huangalia messages zangu zote and I reply to every message.
Yeah.
So when you text and we tutapanga everything na tutapatana. Yeah, so mina shukuru for the support, and anybody who is willing to support much further ama whatever you feel like, feel free to approach me.
Kuna msanii anaitwa Flavor Aleki anasema leo nakufuata mbaya sana, mgotee Onesi. Na please, collab si mnaweza fanya.
Tunaweza hakuna kitu haiwezekani kwa hii Kenya na kwa hii dunia.
Haya, Flavor Aleki umesikia?
Yeah.
Nataka tu mwende Kericho Prisons mshoot na Onesi.
Manze, manze.
Aya, so Onesi, of course, najua we are just about to get news.
Yeah.
After that tunapata performance.
Sure.
Utatuimbia song gani ndio twende break ya news?
Hata we mwenyewe unaweza niambia kuna Champe, kuna Isngori, kuna Njeri, kuna Wendo.
Na unajua kutupea story.
Yeah.
Unasema ulikuwa madly in love, so hiyo time ulikuwa unaimba song za mapenzi sana.
Yeah.
Ilikuwaje? Mapenzi yani ilikupelekaje?
Ili wacha tuseme ilinipeleka right and left and center.
Ehe. Ukaachwa.
Kila mahali. So ndio maana hatutaki kuongelea hiyo story.
Hata ofisa wa polisi anaachwa.
Hatutaki kuongelea hiyo story sana. Sisi pia ni binadamu.
Eh.
Pia sisi tuko na roho.
Dem akuona umedunga, umepiga luku hivi. Si anajua utamchunga kila mahali mpaka hakuna mtu anaweza mkaribia.
Ah, lakini unajua at the end of the day life is short, manze, na lazima, and life is for the living.
Ni life. Yeah. Yeah.
Lazima tujibambe regardless of whatever has happened.
Ni ukweli. Yeah.
Yeah.
Wow, amazing. So utatuimbia gani sasa?
Ah, wacha niwachapie Champe na ngapi mna moja tu.
Sawa. Moja tu ndio twende break, eh.
Tuchape Champe basi.
Ah, twende.
Ni freestyle.
Eh.
Aya. Okay. The Kirinyaga Kids, unajua. Onesi. Mindo champe ninalenga mbele. Mistari nazo ziko fine, si kelele. Kila time kwa beat niko mbele. Huku mahaters nao wanaona gere. Ra, mindo champe ninalenga mbele. Mistari nazo ziko fine, si kelele. Kila time kwa beat niko mbele. Huku mahaters nao wanaona gere. Au na Onesi nimeweka Mungu mbele. Hao wakipiga tu makelele. Niko busy nasonga mbele, huku wanawashwa ka upele, eti wanakona we malenge. Eish, we focus, lenga mbele. Shika usukani kama dere na utafly high kama ndege. Chapa kazi bila uzembe, ka mkulima shika jembe ndio upate hiyo sembe, mwisho utawakata kama we Mi ndo champe.
Wow. Amazing. Sasa Flavor Leki amesema kwani alipelekwa mbio na mapenzi just like me. Aki mapenzi wewe, mapenzi wewe. Haya, so chitab Kalenjin ameche kenyoru logoiyot kong'ete studio. After that kenyoru logoiwekab emet. Yeibata logoiwekab emet nyekenyoru electric performance from one and only Onesi na Bruni Star. You don't want to miss. So tafadhali stay tuned. Kaa hapo hapo hapo. Tutakutana muda mfupi baadaye. Kwa sasa, kwa heri.
Manze, mtaombe mpaka lini? That I'm a musical tsunami. Okay. Okay. The Kirinyaga Kids, unajua. Onesi.
VJ Addict, baby.
Mi ndo champion, ninalenga mbele. Mistari nazo ziko fine, si kelele.